Inatakiwa? Nini inatakiwa wakati tunasikia habari ya kuzaliwa kwa Yesu? Ni occasion nilisema ya kwanza ya kufanya kwamba tumtoshee chapeau. Amen. Tujisalimishe, tusalimishe maisha yetu mbele ya Yesu. Ni occasion enye Mungu anatuletea ili kiburi chetu cha uzima tukiache kwa miguu ya Yesu. Tusifanye kama wale waandishi, tusifanye kama wale wakubwa wa kidini ambao waliona kama wao walishaka kufika kutope. Ndio mnasemaka makeup, eh? Balisha kuwa makeup. Yaani bo biko kutope. Hakuna mwingine mwenye anaweza kuwa juu yao. Ni ujinga. Ule ujinga wetu tuiache kwa miguu ya Yesu na tuache Yesu atutengeneze. Haleluya. Noeli, kusherehekea Noeli ni kuacha tena tutengenezwe na Baba. Kwenye tuko na mafissures, kwenye tuko na pengo, kwenye tuko na matundu, Bwana atutengeneze. Haleluya. Kategoria tatu njo hawa wa majusi, mamajusi. Mamajusi wakatokea mbali sana, mashariki mbali. Walijulikana kuwa wataalamu. Hawa mamajusi ni wataalamu wakubwa. Nao katika utaalamu wao walikuwa wanajua kama kuko nyota siku moja yenye tatokea, nyota isiyokuwa ya kawaida ambayo itajulisha kama Masia mfalme mmoja amezaliwa quelque part. Na katika ile utaalamu wako ile nyota ikatokea, wakaambiana twende tumsujudie yule mfalme ambaye amezaliwa. Na wanafuata nyota, na wanafuata nyota, na wanafuata nyota. Saa ingine nyota inapotea, lakini wakajua ikiwa mfalme atazaliwa, si muikulu njo tunahitaji kwenda kumtafutia. Tunahitaji kwenda kumtafutia kwa muikulu. Mfalme anazaliwaka anakuwaka muikulu. Ikulu njo nyumba ya mfalme. Residence. Residence ya mfalme. Na wakati ule si njo Herode njo mfalme. Njo wakaenda kumuuliza Herode. Kumbe wanaenda kumwanga mchele, mnasemaka kukuku, ndio vile mnasemaka. Na Herode akatafuta kuba manipuler. Parce que roho ya Herode pia ni roho ya manipulation. Akatafuta kuba manipuler, akaanza babembeleza, mwende basi mutafute, banasema ni kule Bethlehem njo iko, mwende mwende na mie mkisha mupata murudie muniambie. Lakini alikuwa na njama ya kumuua Yesu. Hawa majusi walifanya nini? Biblia inatuambia nyota ikatokea, wakaenda Bethlehemu, ikasimama mahali ambapo Yesu alikuwa amelazwa. Na objectif yao ilikuwa kwamba waende kumwabudu. Nini inatakiwa wakati tunasikia habari ya kuzaliwa kwa Yesu? Njoo hizi nyimbo zenye ziliimbwa hapa leo. Haleluya. Pardon. Twende tukamwabudu, twende tumusujudie.
Na hii maabudu inafunga mambo makubwa matatu ambao mamajusi walifanya. Biblia inaandika kusema walipomuona mtoto wakawa na furaha tele. Biblia inasema furaha mno. Mimi siwezi kudécrire ile furaha walikuwa nayo, lakini nilipata usomi moja katika Biblia ambao Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza na haya 40. Pale kuko furaha enyewe wa majusi walipataka. Wafalme wa Kwanza tusomewe. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza na mstari wa 40.
Nasoma katika Wafalme wa Kwanza sura yake ya kwanza na mstari wa 40. Kisha watu wote wakapanda juu nyuma yake, watu wakapiga masomari, wakafurahi furaha kubwa mno, hata nchi ikapasuka kwa sauti zao. Amen.
Amen. Hapa ni wakati wako wanamtawaza mfalme Salomon. Wanamfanya Salomon kuwa mfalme. Tulisema ya kwamba wamajusi wakaenda kumwabudu Yesu. Na hii maabudu yao inafunga mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ya ile maabudu yao ilikuwa furaha mno. Ile furaha mno ambayo inafanana na furaha yenye watu wanapanzaka, wanakuwaka nayo wakati wanamtawaza mfalme. Na ile furaha inakuwaka inapasua nchi. Amen. Amen. Ndio kwa maana waimbaji wanasema tumushangilie. Ndio maana waimbaji wanasema tufurahi. Jamani, tunahitaji kwanza kutoka kwa ile kawaida. Wakati walikuwa wanaimbisha, wamama waliimba ile nyimbo, shangilieni. Hawa wengine wa Shalome waliimba ile, na walitaka tutikise hii nyumba. Hiyo ndio furaha ya watu wajiulize nini natokea Salemu? Mfalme yuko natawaziwa. Haleluya! Mfalme yuko natawaziwa. Wakati mfalme yuko natawaziwa, watu wanapusa kama kri, watu wanafurahiaka, na ile furaha yao inatikisaka. Amen. Amen. Mama Misho, unaweza imbisha ile nyimbo yenye ulikuwa unaimbisha tena kidogo? Ile nyimbo yenye ulianza kutuimbisha. Pardon, tusaidie. Tuimbe sote.
Sujudi dada twende tumusujudi Yesu zaliwa akatuokoe, Yesu zaliwa akatuokoe, Yesu zaliwa akatuokoe.
Twendeni
Hivyo twendeni tumusujudie.
jameni, si tusujudie, si tuimbe tu, si tukamate mikono yetu tuipige pour la gloire du Seigneur. Hamuko mnaimbia mtu, mko mnaimbia Bwana. Ni mfalme, anahitaji kupigiwa makofi, anahitaji kushangiliwa, anahitaji, anahitaji, anahitaji.
Ambayo sauti zao zitapasua nchi. Nikasoma ile furaha tena katika Wafalme wa Pili, ungine mfalme ambayo iko na anatawaziwa. Wafalme wa Pili sura 11 na mstari wa 20.
Wafalme wa Pili 11 mstari wake wa 20.
Ndiyo.
Basi watu wote wa nchi wakafurahi na mji ukatulia.
Amen.
Amen.
Furaha ya kupasua nchi, lakini pia furaha ya kuleta utulivu. Haleluya! Sijue kama mko mnaelewa mambo kama na haya. Kumsujudia Yesu, furaha ya kuleta utulivu. Amen, amen. Wakaenda kumsujudia. Ninasema ya kwamba maabudu yao ilifunga mambo matatu: ile furaha muno ambayo tunahitaji kuonesha wakati tuko tunafurahia na kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Jambo la pili la ile maabudu yao ilikuwa kujinyenyekeza. No. Jambo la pili ilikuwa kutoa matoleo. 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 Noeli, kusherekea kuzaliwa kwa Yesu inafunga maabudu ndani ya kujua kumtolea Mungu. Amen. Amen. Noeli, kuzaliwa kwa Yesu inatukumbusha kama tulikuwa mikono ngumi zetu hazitokaki. Kusherekea Noeli inamaanisha mikono yetu ifunguke na tujue kumtolea Mungu na kumtolea ile zawadi enye na kute très cher. Sema amen. Ile ambayo Daudi anasema enye inaniuma kuroho. Amen, amen. Noeli, Noeli, Noeli. Noeli nzuri ni kujua kumtolea Mungu. Kusherekea Noeli ni kujua kumtolea Mungu. Haleluya. Haleluya. Tutoe na we yako ikuwe inaonekana. Kuko katoto kamoja tulizungumzaka kule chini juu ya discipline ya maisha. Discipline ya maisha. Na nikakuwa nauliza wale watoto, discipline yako mutu discipline ya kiroho, si ndio? Discipline spirituelle. Mtu wa kiroho, Mkristo anapasha kujipatia discipline spirituelle. Na nikakuwa nauliza watoto, we discipline, tukasema juu ya discipline 7. Nikauliza sasa, we discipline yako enyewe unajipatia hapa ni nini? Ule mtoto akasema, kama siende kwa masomo sitakosaka mapambazuko. Amen. Kama tu siende kwa masomo, masomo tu ndio naweza tuma nisikuwe naenda kumapambazuko. Na mwingine akasema, mie discipline yangu nikuwe natolea Mungu. Nisikuwe, singependa nikuwe naenda mkanisa nisitoe, na nisitoe mubaya, nisitoe saa shishi. Nijue nani ndio niko natolea. Me uko natolea le roi des rois, le Seigneur. Wakati unaenda kusengera kwa mfalme, unabebani? Utamaduni wa bamushi ni nini? Ng'ombe ukikosewa unaleta mbuzi. Ndio vile. Si ndio kwa mfalme tunaendaka? Kwa mwami. Utaendaka kwa mwami mikono wazi? Kwa mwami abendake mikono wazi. Lakini sasa shi tuko na mwami wa bamwami, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Haleluya.
Kama tunasema tunaenda kumwabudu, kama tunasema tunamsujudia, kama tunasema tunampenda, tufungue mikono yetu na tutoe sadaka zilizo hai. Mseme amen. Pepo gani imetukamata katika kanisa la Salemu ya kusema kwamba watu wakuwe wanafunga mikono? Tena nilisimama hapa nikasema kwa kutoa 1000 francs, kila mtu atoe 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, tufanye kazi ya Mungu fulani. Il faut ba pasteur bashimame hapa, kinywa kibapasuki. Juu toa 1000 francs mfuko yako, il faut ba pasteur bashimame, kinywa kibapasuke juu wewe utoe 1000 francs mfuko yako. Hamuone kama ni kupungukiwa? Hamuone kama ni kupungukiwa? Hamuone kama shetani ametuiba zamu? Tujue kumwabudu Mungu, tujue kumwabudu Yesu. Noeli, sherehe ya Noeli ni kutufundisha kwamba tujue kumtolea. Wamajusi wakatoa dhahabu, uvumba na manemane. Njo ilikuwaka vitu vya bei kali kwa ile wakati, kwa ile dunia yao. Haleluya. Tusherekee Noeli. Nani anapenda kusherekea Noeli? Nani anapenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu? Nani? Nani? Na mimi napenda. Tukue tunajua kutoa. Amen.